Mambo vipi?
Kama kawa, fresh kabisa.
Unyama? Kwanza ningetamani kwenye mziki wa Bongo Flava tunafahamu kuna chui, kuna mamba huko, kuna tembo, kuna simba. Kwa nini kifaru?
Kifaru, unajua kifaru ni mnyama fulani hivi ambaye hana makuu, lakini ni mkubwa sana kwanza. Alafu ni mkorofi ila mpaka ukimchokoza. Ila huwezi kumkuta tu anamfanyia mtu mieyusho. Ila ni mnyama fulani mtulivu. Pia sifa zake nyingi sana siwezi kuzimaliza. Ila mimi nimeamua nijiite kifaru. Kwa sababu kifaru ina pande mbili, ukiamua utajua wewe uamue uniite kifaru cha vita. Nako nipo.
Kama kifaru mnyama.
Kifaru mnyama nipo, ya hivyo, ya nipo hivyo.
Yes, bana, tumeona back to back projects zimekuwa zikitoka. Mama, Uchizi soon inatoka, kuna project nyingine kwenye tuta. Kuna project nyingi zinaonekana zimefuatana. Pengine nini ambacho kinakufanya kutoa project nyingi kwa mfululizo, usizipe muda kidogo hapa katikati?
Unajua nilikaa kimya kidogo nyuma. Kwa nimeona gap lililokuwepo hili. Nimekaa gap kubwa kidogo, afu bidhaa zipo nyingi sana ndani. Inabidi zote zitoke. Kwa hiyo sasa nilichoamua sasa hivi nawapelekea kidogo tap tap, kama tumepoteza laptop hivi.
Tunakimbizana na muda.
Ehe, tunakimbizana na time ili ikifika sasa muda ambao mimi nataka niipe time, wao watakuwa wanasikiliza.
Pengine tutarajie baada ya hii tunaweza tukapata EP ama album.
Yeah, hilo wazo ninalo. Kwa hiyo watarajie muda wote naweza nikafanya hiko kitu. Kwa sababu kuna collaboration nyingi sana kubwa ambazo soon tu wataanza kuzisikia. Ndio maana nimeanza kuachia ngoma za kwangu mwenyewe nilofanya mwenyewe, ili tukianza collab ni mwendo wa collab tu. Yeah, kwa hivyo.
Yes, Dakota Mbosso tunakumbuka, Mungu tusamehe.
Ndio.
Pengine kuna project nyingine kubwa ya msanii ambaye sio wa Singeli, anaimba aina nyingine ya muziki.
Ipo, ndio wangu ambaye zipo, sio ipo. Zipo.
Unadhani ni kitu gani ambacho wasanii wa Singeli mnanufaika mnapofanya collaboration na wasanii wa Bongo Flava ama aina nyingine ya muziki?
Cha kwanza ni kukua katika mziki, thamani kuongezeka. Pia ukiwa na akili timamu pia unapata na faida zake.
Mwaka 2015, 2016 ndo Singeli sasa ilianza kuonekana sana kwenye matamasha makubwa ya muziki Tanzania. Lakini kuna level inaonekana kama muziki wa Singeli ndo imeishia hapo, yani huoni kama Singeli ikiwa inaendelea kwenda mbele zaidi. Nadhani ni kitu gani ambacho kimefanya muziki wa Singeli uonekane kama hapa ndo umestack, ndo mwisho wake, tofauti na namna ambavyo watu walikuwa wanatarajia?
Yani kiukweli ni namna tu jinsi watu wanavyoangalia. Lakini mziki wa Singeli ni mziki mkubwa sana na umefanya makubwa hivi karibuni, watu wenyewe wanajua. Kwa cha msingi ni sisi tu wenyewe wasanii na watu ambao wanasimamia huo mziki ni kuangalia ubora gani, tutumie nini ili mradi tuweze kuvuka hapa tulipokuwa, kwa sababu kuna mchezo umeingia wa kitofauti kidogo ambao ndio umekuwa kama mazoea. Unajua, kwa sababu unakuta mimi hapa ni Dakota. Labda mtu anaweza akaja kuniangalia kwa thamani ya shilingi 10,000, 5,000, sawa?
Mnaonekana sana kwenye birthday party.
Nisikilize sasa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa unakuta ile mimi naweza nikawa bwana Dakota yuko sehemu fulani, nikiendaga huko wapi sijui mikoani ndio ninavyofanyaga. Dakota yuko sehemu fulani, mtu anatoa 5,000 yake anaenda kumwangalia Dakota. Na ukifika pale kweli Dakota anakaa pale stejini, anaimba, unamsikiliza mpaka unaona yes, huyu ni Dakota. Lakini sasa unakuta huku kibongobongo mtu anatoa 3,000 anaenda kuangalia wasanii 10 wanaoiti wa Singeli. Chansom. Pale sasa hata yeye mwenyewe hawezi kutuchukulia sisi wa thamani, kwa sababu hakuna Bongo Flava wanaofanya hivyo. Wewe umeona kama jana imefanyika show kubwa miaka 30 ya Bongo Flava.
Bongo
Angalia watu wametumia kiingilio shilingi ngapi kuingia, wamejaa kiasi gani.
50,000.
Kwa thamani ya mziki unaanzia kwetu sisi wenyewe. Kutambua wakati, kutambua jinsi gani ya kuweka brand katika mziki wa Singeli nao uonekane kama miziki mingine. Ila sisi tunapenda kuuchukulia poa mziki wetu. Ila mimi sipo. Unajua, lakini wengi sana tunauchukulia poa mziki. Lakini tukikaa tukijitambua kama sisi ni wa thamani, mziki wetu ni wa thamani, kwa hiyo inatakiwa tubadilishe mifumo iliyokuwa sasa. Fulani anaimba kama fulani, fulani anaimba kama fulani, ile tutoe, kwa sababu wenzetu ukimsikiliza Marioo, utamsikiliza Diamond, utamsikiliza Harmonize, utamsikiliza nani Mbosso, lakini hao wote wapo tofauti.
Kuimba.
Ukisikiza huyu utajua huyu Mbosso, huyu nani. Lakini sasa sisi tujitahidi.
Kubadilika. Hilo ndo kubwa sana.
Yes, umezungumza issue ya miaka 30 ya mziki wa Bongo Flava, eh? Na tumeona jana wamefanya event yao. Unadhani unatamani zaidi kuona Singeli wakiwa na tamasha lao kubwa moja ambalo litakutanisha wasanii wote? Tukumbuke mara mwisho Dulla Makabila alifanya event ya Asante Singeli Mbagala, si ndio? Lakini bado inaonekana kuna baadhi ya wasanii hawakutokea, ikidai kuwa kuna sintofahamu baina yao. Unadhani ni nini kifanyike ili kuweza kuwaunganisha nyinyi wasanii wa Singeli na muweze kuandaa event kubwa kama ambavyo wamefanya miaka 30 ya Bongo Flava?
Sina imani sana kusema kwamba hatuwezi, tunaweza, ila tujitathmini sana, kwa sababu kwa nini wenzetu wanakusanyika wanafanya kitu kimoja, sisi wanasingeli kwa nini tusiweze kufanya kitu kimoja? Sisi tuna ubaguzi fulani kwamba mwanangu yule ni mwanangu, kwa mwanangu yule yule hawezi kuwa mwanae yule pale, unakuta kwa mimi na wewe ndo tunaweza tukawa tuna bengi kila sehemu wanatuona ndio wewe msanii, msanii, lakini watamani kutuona na msanii mwingine yule kule. Lakini sasa kuna kitu tu unakuta hamna ugomvi, hamna nini, lakini nahisi unajua da, sijui nisemeje ili swala niliweke sawa ili nionekane nimeongea sahihi, unajua, ili nieleweke.
Uele.
Sio ushamba upo kote kote, hata wasanii wa Bongo Flava baadhi wengine wanatoboa shamba, au sio? Lakini kwetu sisi wanasingeli tunachukulia kama mimi hapa yaani mimi hapa, wewe uniambie chochote.
Tayari.
Kumbe bila kufikiria kwamba katika wewe hapo kuna singeli hapo. Shonsoma. Kwa hiyo inabidi wewe usijipeleke wewe tu, huo mziki wenyewe uliokufikisha hapo inabidi ufikirie unaukwa wanauona mziki, wasikuone wewe tu.
Watu wakikuona wewe wanaona mziki.
Unajua sasa, kwa hiyo sisi tuna ile mimi hapa, yule alitamba wakati wake, mimi sasa hivi wakati wangu, afu kwa mniache. Kwa unakuta kwamba mimi hapa tunaona Dakota, naweza nikamshika mkono mtu fulani ambaye halikuwepo kwenye game before, kafanya vizuri, nikaamua tu bwana kaka, tusimame katika track kali tu, tukabamiza tukaondoka.
Yes. Kabamiza.
Mfano mzuri, si unaona hata mimi nikamchukua 20%.
Yes.
Unajua ile kitu sio rahisi. Sawa, kwa mimi msanii wa Singeli. Ina maana kama nimetumia ile akili ya kumchukua yule brother, sababu yule brother hajanitafuta mimi.
Wewe ndio ulimtafuta.
Mimi ndo nimeiandaa ile project kwa muda, nimemtafuta, nimekaa naye chini, na kama mnavyoona kweli project imefanyaje?
Imeenda.
Imetoka. Watu walikuwa hawajaimisi maisha ya Bongo.
Wewe mimi.
Waliimisi kwa namna tofauti sasa. Kwa mimi nimeamua kuileta katika namna ya Singeli. Na nimeongezea vitu baadhi na tumefanya kitu ambao watu wenyewe wameona yes, kweli mwanetu kuna kitu umeleta utofauti. Ndo nazungumzia hivyo. Hata wasanii wenzangu wengine wa Singeli tujiongeze.
Yes, kwenye kutengeneza thamani Mofan Msizo alitoa kauli yake hapa kwamba bwana, mimi kwenye live performance zangu sitaki mnirekodi mtu yoyote, nikiona amerekodi live show yangu akaipandisha, basi inabidi kuna mazingira anizingatie mimi ya kifedha kwa sababu yanaamini inaua brand yake. Wewe mtazamo wako uko vipi?
Mimi mtazamo wangu upo hivi kwamba kila kitu kinaweza kufanyika ila kwa makubaliano. Sosoma. Kitu kama show live ni Singeli ndio imeleta sana huo mchezo kwamba kuonekana miziki yetu show live zinakuwa zinabamba sana kuliko audio official.
Kuliko yes.
Unajua kwa nini? Pia alichoona yeye, kwa sababu mziki ukichunguza mara ya kwanza ujue huu watu walikuwa wanatoka na ngoma zao. Yaani nikikujua wewe Msaga Sumu una ngoma yako, mimi nimeipenda. Nikikujua wewe Sholo Mwamba una ngoma yako, Manifongo una ngoma yako.
Sisodi.
Sio ujao sijawahi kumsikia Manifongo kaimba show live ndo katoboa. Shonsoma. Kiukweli sasa hivi tumekuja tuna mchezo ambao sisi ndo tuna sisi au wao wenyewe mablogi au wanaofanya hivyo vitu wanachangia kuushusha huu mziki. Kwa nini nakwambia hivyo? Mtu anatakiwa akapate audio official asikilize. Lakini ile show live tu akishasikiliza, sometimes hata msanii mwenyewe anaona sasa hapa sinamsikiliza live. Nikimwita live naye si ataimba kama hivi anavyoimba live. Unajua? Kwa hiyo vile live zilibidi zipatikane tu kwenye vitu official, yani mtu anaenda kumshuhudia msanii wake live. Lakini sasa mchezo ushaingia, na kama umeingia, mimi sina nguvu peke yangu ya kusema bwana tusirekodini show live, tufanyeni sana audio. Wakati kuna watu wanaamini kwamba mimi underground nikienda jukwani tu nikiimba kipande changu kikali tu, yani kikipostiwa TikTok kienda na mimi tayari ni star.
Kienda tu.
Mwana ilienda sana mwanangu, live show yako ile.
Lakini nilishaachia ngoma, nishafanya video, yani show imeboost.
Yes, ngoma ilishakuwepo mara ya kwanza, ukaja baadaye ikafanya ukapata remix na G, ndio? Yes, na Jinako. Lakini Ye Kombati pia, Wivu ilifanya akapata collaboration na Baddest na Ibra.
Hata hapo ndo umeona tulivyoanza sisi hapa.
Dogo Pateni, Afande ile live show, nini show live ambayo ilifanya kupata collab na Zuchu. Uone kama kuna faida ambayo inapatikana kwenye live performance.
Faida, ndio maana nasemaje, faida ipo. Lakini kuna faida inaweza ikapatikana pia kwa upande mwingine. Mbona mimi nimefanya ngoma na Mbosso, sijafanya show live?
Ndio.
Au mimi ile ngoma na Mbosso ulishawahi kuisikia show live ndo ngampata Mbosso?
Hapana.
Kwa sasa tusitegemee tu, tusiwekee hivi tu upande mmoja. Yaweza kuwa tukaona tupo sahihi lakini hatupo sahihi. Kwa sababu mbona Bongo Flava zirekodi show live? Mtu apost show live ndo aende akarekodi studio. Mbona hawafanyi hivyo? Na wao ngoma zao zina hiti, zinafanyika kama kawaida. Kwa nini sasa tuamini sana hivyo?
Kwa hiyo naamini Mofa nipo sahihi.
Yupo sahihi kwa upande wake, yupo sahihi.
Mimi natamani nifahamu wasanii ambao Dakota natamani kufanya nao collab kwenye mziki wa Singeli. Ambao haujafanya nao, yani unatamani kufanya nao collab.
Wapo wengi.
Kama?
Wapo wengi. Wapo wengi. Nitawataja wakati mwingine.
Sawa. Vinanda, bila kusahau I mean 26 vipaji wakiwa na Balaa MC, si ndio? Ni baadhi ya makundi ambayo ni kama record label, si ndio, maarufu ambazo zipo kwenye mziki wa Singeli. Lakini siku za karibuni tumetoka kwenye zile record label ama zile management kubwa, tunaona wasanii wenyewe mnakuwa mna brand yenu, na moja ya brand kubwa ambayo ipo inazungumzwa, ndo tutazungumza hapo. Kuna hao 45, kuna 32 akina Kaje na Jeusi, si ndio? Lakini kwa Dakota tunaona Kifaru Nation. Pengine Kifaru Nation ina tofauti gani na management nyingine ambazo zipo kwenye mziki wa Singeli mpaka leo tunamwona Dakota akiwa hapa?
Kifaru Nation ni kampuni inaendelea kujengwa, inaandaliwa ili mradi unaona kama zinavyokuwa kampuni zingine za muziki, unajua. Kwa Kifaru Nation kwamba hii usishangae nikawa sio mimi tu baadaye nipo hapa katika Kifaru Nation. Tukawa mwingine na mwingine, tukawa kama kundi ya, au mimi mwenyewe nikawa na msanii wangu. Iko kila kitu kinawezekana. Brand haiwezi tukua pap kama unavyoitaka. Brand unaianza mdogo. Niambia mtu anakuambia kipande tu pi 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 mbele ya jui. Hiyo sio hit. Kwa hiyo si msemeje, ila tu kikubwa mpaka napata kigugumizi.
Kwa nini?
Muziki unatia hasira sana. Unajua muziki unatia hasira sana. Ila tu nachopenda mimi kuongea kwamba kwa mashabiki zangu, wadau wangu wa muziki ambao wananiangalia, mimi nina ndoto kubwa sana na huu muziki. Na natamani niuone mbali au niufikishe mimi hapa mbali sana. Ila fursa ziongezeke, wadau pia waongezeke katika muziki wetu, kwa sababu kuna watu wana vipaji, kuna watu wanafanya kweli, lakini kuna supporter wanaikosa. Kwa sababu unakuta wewe unaweza kuwapa support lakini kiwango chako na changu havifanani.
Tofauti.
Kwa hiyo waangalie sana hivyo vitu, waangalie sana uwezo, waangalie maono, na imani muziki wetu utaenda mbali sana.
Yes, unaamini kuna wasanii ambao wanafanya vizuri lakini hawapewi ile heshima ambayo wanayo? Yaani ukimwangalia upo naye kwenye game unaona huyu jamaa anajua sana, lakini bado industry haimuheshimishi kama ambavyo anatakiwa kupata heshima yake. Kama nani?
Msaga Sumu. Unajua Msaga Sumu, mimi nipo zangu kwenye vigodoro huko, sijui hata kama lini nitakuwa msanii. Mshikaji ameipambania sana Singeli, japokuwa kuna wadau wapo nyuma yake au wengine wadau wameipambania Singeli, ila kwa masikio ya watu Msaga Sumu alibidi sisi, hata sisi tunaotoka, mimi binafsi namheshimu sana kaka yangu, na yeye mwenyewe anajua jinsi tunavyoishi toka tufahamiane mpaka sasa. Ila natamani hata wengine hawa wadogo zetu wanaotoka sasa hivi au waliokuwepo, watu ambao walikuwepo katika piki, wafikirie kwamba kuna viongozi ambao tunaweza tukawapa thamani, wao wakazidi kuipa thamani hii Singeli. So mfano kama Msaga Sumu, fanya tu underground yoyote sasa hivi ambaye ametoboa au ametoka, akamchukua tu Msaga Sumu, bwana kaka, tusimame Ngoma moja.
Bless.
To bless collab moja. Hivi wadau wa Singeli watalichukuliaje hilo swala? Kwake yeye, kuanzia kwake yeye mpaka kwenye mziki wetu. Sio watalichukulia kubwa sana. Lakini sasa natamani kila anayefanya bora, kila anayefanya vizuri apewe sifa zake katika muziki wa Singeli. Ila sisi tuna kawaida moja ya kuegemea upande. Yaani kwamba sasa hivi tunaenda na huyu.
Ndio huyo huyo.
Huyu. Kwa hata kama wewe subiri kwa tunaenda na huyu. Sababu muziki, si unajua muziki wetu wa Singeli umeshajijengea kama kaupepo. Kama ukitoka wewe watu wanahamia kwa yule. Unajua?
Watu wanakusahau.
Ehe, kwa watu wanakusahau wewe, kwamba wanasahau kwamba hii kiwanda inabidi kiwe na wafanyakazi wengi ambao kila mfanyakazi ana sekta yake.
Yes.
Yule atasimama kwenye hiki, atasimama kwenye hiki. Sio kila sisi hatuwezi kuimba pamoja. Yaani hatuwezi kuimba tunafanana tu. Mimi nina kodi zangu, mwingine naye ana kodi zake. Kwa hiyo shabiki naye anatamani kumiss. Nisikilize muziki huu, nisikilize muziki huu. Ila sasa nitamsikilizaje yule yule mwenyewe? Naona tu wadau wenyewe wa Singeli tu wamemweka pembeni.
Wamehamia kwingine. Unaamini kwenye muziki wa Singeli kuna wasanii ambao ni wakali tu wakiwa stejini, lakini kwenye kutengeneza audio zao ni wa kawaida sana.
Sahihi, sahihi.
Kama nani?
Siwezi kumtaja mtu.
Lakini wapo wengi,
Wapo wachache wapo, ila wengi pia wana uwezo, kwa sababu pia unajua kuitengeneza hit sio kitu kidogo bro, kitu kikubwa sana. Kwa sababu hit ukiona imeiti katika show live, zewe tu wewe ulivyo perform, umeperform kwa mzuka mzuri, unajua bwana, kwa vibe nzuri, watu wamerekodi, walivyosikiliza wamependa. Lakini hit ambayo unakaa chini kaka unaifikiria, nianzie pale nirudi hapa niende kule ili ipatikane hit, na mpaka inapatikana, basi wewe ni genius mmoja mbaya sana.
Ushawahi kupata hiti ambayo haukuitegemea kwamba hii niliandika kawaida tu sikufikiria kama ingekuwa hiti? Na kuna ngoma na ishawahi kutokea kwamba ngoma hii ukaona hii ni hiti alafu haikwenda. Ushakutana na hizo scenario?
Zipo, kwa sababu umeona kama hii Sio Mwana. Sio Mwana ni nyimbo ambayo sijaiandaa. Yaani sijaiandaa before nyumbani nikasema naenda studio kurekodi Sio Mwana. Nimefika tu studio nimekaa zangu, producer apiga piga mabiti yake hapo. Iko kama kuna kitu humo. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Nikaanza. Kama unavyoona ile beat ilikuwa na sound fulani hivi ambao kama unapenda kusikiliza muziki ya zamani.
Kuna vinanda ambayo inapeleka mbali vile.
Kama yani kama unapenda, yani kama wewe ni msikilizaji wa muziki ya zamani utasikia pale Georgina, Georgina niachie ehe.
Kule mwishoni kule kwenye
Sasa nikasikiliza nikaona tin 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 tin. Nikaona hapana, hiki kina kitu hiki.
Kuondoka na kiitikia.
Nikatulia zangu kwa mambo yangu ninayofanyaga ili nipate vitu, kikaja kitu kama unavyokiona mpaka na post clip ya sababu ile nilianza kwa post clip TikTok. Kwa mpaka na post clip nikasiamini kama huu wimbo ni bora, kwa sababu kuna watu pia washanishauri pale pale studio, kaniambia Kifaru mwenetu, tunapokuelewa moto wako mbona kawaida sana.
Ni eti kwa kawaida huo.
Huu kawaida sana mzee wangu. Hii ngoma usiachie, tafuta ngoma nyingine ya kuachia. Nilikuwa na ngoma mbili ambazo ndo nilikuwa nataka niachie. Ipi sasa? Nawauliza wadau zangu, ipi niachie? Watu wengi wamelenga katika ngoma yangu moja inaitwa Mambo ya Kujisahau au inaitwa Kujisahau. Ukisearch utaipata Kujisahau. Ni ngoma fulani ambayo haijasogea, lakini nilitegemea sana.
Na watu waliamini ni hiti.
Yeah. Ila tu mashetani yangu yani yakastuka tu. Nikafyatua nini wenyewe kwenye switch. Nikasema hii mambo ya kujisahau itafuata. Ngoja nianze na Sio Mwana.
Yes. Kwa kumalizia, matukio yako matano ambayo huwezi kuyasahau kwenye perform tangu umeanza kushiriki muziki wa Singeli.
Matukio matano. Tukio la kwanza bwana. Tukio la kwanza ni kutupiwa nini? Viatu stejini.
Ndio wapi hiyo?
Ilikuwa Morogoro.
Wow.
Ajitafuta kipindi hicho, si unajua.
Watu washuke.
Ashuke. Sasa ndio DJ yule, wewe na DJ vitu vili tofauti. DJ humjui yeye hakujui.
Umeomba tu nafasi mwanangu.
Niomba nipande sasa DJ anachonifanyia sijataka anifanyie vile na yeye hajui anifanyieje ili nifanye, si unajua? Kwa kajikuta ninapo perform, mimi mwenyewe tu nikawa najionea huruma. Aibu nikawa naona mwenyewe. Kwa watu wakanitupia sana viatu. Bwana ashuke. Watu wanakuonyesha hivi. Time bwana, atupotezea muda.
Na wana wakikukataa wanakukataa kweli.
Hilo la Hawana kukataa kweli. Hilo la kwanza. La pili, Umesema matukio ambayo sitoyasahau katika
Muziki wa Singeli.
La pili ni swala la maiki.
Kuzima au
Kuna siku nimepewa baba, yani unajua upo chini unasikia kijiji huko kinachemka. Kinamshangilia mwana anakuja. Unajua zile?
Yaani mpaka pressure inaongezeka.
Ehe, baba nipeni maiki. Wamenipa maiki. Nafika pale pu, hamna kitu. Kila nikiimba hamna kitu. Kwa nani wanaitaga ma MC? Baba vipi? Kaishika, kumbe kanipa maiki alikuwa hajawasha. Ananipa Tundamani, Tundamani nakumbuka nilikuwa naye stage. Tundamani ananipa maiki yake yeye aliyoshika ili niimbie. Nachukua, huyo MC ananizuia. Hii tayari, chukua hii mrudishie Tundamani maiki yake. Namrudishia Tundamani maiki yake, nachukua ile naenda mbele, haimbi. Bana. Kiukweli siku ile da nilijisikia nimeishiwa nguvu, lakini nikasema hapa nipo kwenye macho ya watu, nipo kwenye raia wangu ambao wananipenda, wananishangilia, wanatamani mimi niendelee kufanya kitu bora hapa. Kwa hiyo nikachukua tu ile maiki ya brother, lakini nilivyoendelea namshukuru Mungu watu walinielewa.
Ya tatu.
Ila brother, unajua ya mambo ni mengi, wengine ya kawaida tu haya kukataliwa.
Pengine.
Unajua sometimes unaenda unategemea mimi naenda hapa napata fursa, lakini ukifika pale unakuta tofauti na wewe ulivyodhania, kwamba unakuta mtu tu mmoja anakufanyia figisu, kwamba sio kwamba unaonekana hauna kitu, ila mtu anakufanyia figisu kwamba huyu tumpeleke, tuachane naye, 1 2 3. Kwa hiyo
Kwa kwenye Singeli figisu figisu bado zipo.
zipo nyingi sana.
Watu wanagusanisha sana nyaya.
Na nyingine kuna nyingine ambayo mtu akanikalishaga chini ya wanangu akaniambia ulogi, aulogi mwanetu.
Mambo ya kamati za ufundi.
Loga baba. Lakini yote kwa yote mwanangu, huu muziki una changamoto, safari ni ndefu.
Na unaamini kweli huo uchawi upo?
Uchawi upo.
Watu
Uchawi upo kaka.
kwamba mnarogana kwenye kutengeneza hiti ama kwenye kupanda stejini?
Kwenye kulogana sasa wewe hilo neno rekebisha.
Wanaotumia uchawi, wanaamini uchawi, wanaamini kwenye kutengeneza hiti ama kwenye kuperform.
Hapo hapo. Kila mtu ana loga yango yake babu. Mimi naweza nikawa mkali wa stage. Kwa naloga niwe mkali tu stejini. Kwa nisishuke tu mingi pandaga stejini watu washangilie tu. Kwa kila mtu anakuwa analenga engo yake. Sasa kama mimi sina kipaji mwanangu, sijui kuimba, sijui kutunga, nitaloga ili niimbe sana.
Hivi Kwaro mlikutana vipi? Na Kwaro?
Kwalo tulikutana tu kama tunavyokutana na watu wengine kwenye kazi tu harakati.
Utakao kutana.
Tumekutana tukaanza correction, basi hivyo tu. Unajua mtu unapokutana naye kama unakutana na mpenzi mpya tu. Unajikuta tu umetongoza leo huyu, basi yani mnavyoenda Mungu ndo anajua siku za mbele.
Unaona mnafanana kila kitu.
Mbona tunafanana, tunaendana, ndio kitu kama hicho.
Yes. Kwa kumalizia, natamani nifahamu mtu ambaye amekushawishi ama amekuvutia wewe mpaka kuingia kwenye muziki wa Singeli.
Mimi naweza nikasema tu ni yule yule nilomtaja mwanzo, Msaga Sumu.
Sawa somo.
Msaga Sumu mimi kanivutia sana kwa sababu kama ninavyokuambia nipo kwenye godoro nasikia mama wa kambo. Sasa kipindi hicho tena na mimi muda huo naishi na mama wa kambo. Unajua kaka, kivumbi sana alichokuwa naimba yeye Msaga.
Kwa hiyo kuna maisha halisi.
Nasikia babu kama unaniimbia mimi. Unajua kwa kuna vitu nikafeel kutoka kwake.